Unatia unajisi. Dhara la kwanza tumesema unaleta usumbufu, hutakuwa na utulivu, hutakuwa na utulivu. Hilo ni dhara la kwanza. Wewe jiangalie tu wewe mwenyewe, ukishakuwa na uchungu na mme wako, huna utulivu. Sijui niende kwetu, unafungasha, kesho yake unafungua. Unafunga kesho, yani huna utulivu, ujue una uchungu. Mimi mwanaume huyu, mimi mwanamke huyu, mimi unatulia, una uchungu. Mimi kanisa hili, kuondoka uondoki, unapiga makelele tu, uchungu. Lakini dhara la pili litawanajisi wengine. Uchungu ukija, nasema wengi watanajisiwa na huo uchungu. Na hiyo ndio mbinu ya shetani. Ndio maana Mungu hataki sana. Watu wengi watanajisika kwa uchungu wako. Lakini nikwambie namna hii, uchungu kabla haujawanajisi, kunajisi ni kuchafua, kuwachafua watu. Kwa hiyo kabla haujawanajisi wengine, uchungu kwanza lazima ukunajisi wewe. Ndio maana Biblia inasemaje? Kwenye Marko 7:20 anasema sio kimuingiacho mtu kimtiacho unajisi, bali kimtokacho. Ndio maana mimi naogopa sana kusema watu vibaya, kwa sababu unaposema mtu vibaya usifikiri kwamba unamchafua yeye. Kwanza hata kama unamchafua, kwanza unaanza kuchafuka wewe kwa mujibu wa Biblia. Yule mtu malaya sana, yani ndio anachafuka, lakini kwanza kikutokacho ndio kinaanza kukunajisi wewe. Kwa hiyo chochote unachokitoa, yule malaya sana, muone sana, wewe kwanza ndio unaanza kunajisika. Biblia sio mimi. Biblia sio mimi. Kwa hiyo kwanza wewe ndio unaanza kuchafuka kabla hujamchafua mwingine. Nyongo ikipasuka, mtu wa kwanza kuathiriwa na ile nyongo ni wewe uliobeba ile nyongo. Uchungu hauanzi kuumiza mtu mwingine, kwanza unaanza kukutafuna wewe, unaanza kukuchafua wewe kwanza. Unachafua fikra zako, unachafua hali yako, unakuwa mtu wa hovyo. Kazi ya uchungu. Kwa hiyo anasema baada ya hapo ile uchungu utawanajisi wengi, sio wachache. Biblia imesema wengi. Ndio maana shetani akitaka kuvuruga kanisa anatafuta mtu mmoja atakayeweka uchungu ndani yake, kwa sababu kupitia mtu mmoja wengi, Biblia inasema watanajisika kwa hiyo uchungu. Kwa nini? Kwa sababu atakwenda na kusema namna, yani na kuambukiza wengine. Kwa hiyo Biblia inasema shina la uchungu likishapata nafasi kwa mtu litawanajisi wengine wengi. Kama ni kwenye praise wote, kama ni kwenye kanisa wananajisika wote. Madhara. Umetofautiana na wifi yako mmoja, mmewekeana uchungu, watajua ukoo mzima. Mke wa kaka yetu, mke wa kaka yetu, mke wa kaka yetu, mke. Yaani uchungu unapenya namna hii kama mzizi unakwenda namna hii. Wote wanabeba hiyo hali. Wote. Lina wanajisi wengi. Biblia, mimi nimeogopa sana. Wengi. Yaani nilikuwa nalia jana juzi ya Mungu. Hivi mimi nimebeba uchungu dhidi ya nani? Nimebeba uchungu dhidi ya nani? Yaani nilikuwa nalia Mungu, nimebeba mimi uchungu dhidi ya nani? Inawezekana sijui, lakini nimebeba uchungu dhidi ya nani? Sipendi. Kwa sababu kwanza utanichafua mimi, na ukinichafua mimi unanipiga stop kukua katika mambo ya Mungu, kukua katika mambo ya Mungu. Na nikawa naangalia mahusiano yangu na watumishi wengine, mahusiano yangu na ndugu zangu na nani, naambia mimi nina uchungu dhidi ya nani? Ni dhidi ya nani? Uchungu, ndugu zangu, ni silaha ambayo shetani anaitumia kunajisi watu wengi. Shetani kama nilivyosema, akitaka kuvuruga huduma anatafuta mtu mmoja tu. Mtu mmoja. Anavuruga mawazo yake, anambebesha mawazo hasi, anampa ghadhabu, anampa makelele, anampa matukano, anampa wivu na ubaya wa kila namna. Sasa utashangaa. Mimi na mifano dhahiri tu. Kama ninavyowaambiaga wanangu, mimi nimechunga makanisa mengi. Kuna mahali nimechunga kijana, nimemsaidia sana sana, mpaka akawa anawaambia wenzake, mimi mtu atakayenitenganisha mchungaji huyu, huyo mtu mimi ni naye, kwa sababu huyu baba amenilea mimi kama mtoto wake.
Lakini uchungu ulipopata nafasi, sema mchungaji gani huyu? Mchungaji gani? Tapeli nini kanidhulumu na nini na nini? Maneno chungu mzima. Lakini nililia tu madhabahuni kwa Mungu, nikamwambia Mungu, kama kweli mimi huyu nimemchunga vibaya na stahili adhabu, Mungu mimi niko tayari, ni hukumu kwa haki yako. Kama kweli mimi nimemchunga tofauti na maagizo yako, sikufanya ilivyo sahihi, Bwana unihukumu. Lakini kama nimemchunga kwa moyo wangu wote na kwa kweli, Bwana wewe mwenyewe utaamua. Nililia kwa uchungu sana, nililia kwa uchungu sana kwa sababu niliona nabebeshwa kitu nisichostahili. Kazi ya uchungu. Mtu atakusemea maneno ambayo hata hayapo, kwa sababu anataka tu sasa kuwa najis, anataka kuleta unajis, anataka kuchafua. Kwa ndio kazi ya uchungu, ndio kazi ya uchungu. Haiangalii chochote zaidi ya kuchafua na kuharibu. Lililo la kweli na la uongo anaweka tu ili kuchafua. Lina wanajisi wengi. Unamwangalia mzee wa kanisa unasema huyu ndio yule aliyokuwa amebeba huduma namna hii, leo anatoa sumu ya namna hii kuchafua na kuharibu kazi sio ya mtu, ya Mungu. Shetani huwa anatafuta mtu mmoja tu wa kuweka uchungu ndani ya moyo wake ili avunje hiyo ndoa. Akimkosa baba ataweka uchungu kwa mama. Akimkosa kijana atatafuta mzee wa kanisa wa kuweka uchungu. Akikosa mzee wa kanisa anaweka uchungu hata kwa mchungaji. Mimi nataka kuambia watoto wangu, kwangu shetani hana nafasi kuweka uchungu juu ya mtu awaye yote. Hana nafasi. Nimeshaapa mbele za Mungu wangu, Mungu nisaidie. Hakuna nafasi ya kuweka uchungu dhidi ya mtu. Nilishasamehe kila mtu kabla hajanikosea. Kwa hiyo nimefunga hiyo nafasi. Nimefunga hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchungu wa Esau uliwanajisi mpaka watoto, kizazi chake Esau. Uchungu nimwambia unapenya, unapenya, unapenya. Kwa hiyo ukaenda mpaka kwa uzao wake. Unajua kuna uzao wa Yakobo na uzao wa Esau. Uzao wa Esau unaitwa Edomites. Na Mungu alimwambia Yakobo kwamba hawa ni ndugu zenu. Kwenye Kumbukumbu la Torati, hawa ni ndugu zenu, watendeeni mema, msiwatendee ubaya. Lakini ukiangalia kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa 14 mpaka wa 21, Musa alikuwa anataka kupita na wana wa Israeli wanapokwenda Kanaani, wakawaambia ndugu zao wa Edomi, tunaomba tupite kwa sababu walipitishiwa uchungu kutoka kwa baba zao, wakakataa na wakafanya vita na ndugu zao. Uzao wa Esau ukafanya vita na uzao wa Yakobo, wakapigana. Mungu alikasirika sana, akafuta kizazi kizima cha Esau ambao ni Edomites, alikifuta chote. Nataka nikuulize swali leo hii. Tazama, watoto wa mama mkubwa na wa mama mdogo hawapatani kwa sababu mama zao waliweka uchungu. Mama zao wamegombana, ule uchungu kama mzizi ukaenda kwa watoto. Watoto wa mama mkubwa na mama mdogo hawaelewani. Uchungu umetokea wapi? Umetoka kwa mama zao. Watoto wa baba mkubwa na baba mdogo hawaelewani. Ukiangalia source ya uchungu ni mzizi uliotoka kwa wazazi wao. Watoto wa mjomba na washangazi hawaelewani, kila mmoja anamwangalia mwenzake kama nyanya mbichi. Kwa nini? Kwa sababu uchungu umepita kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine. Nataka nikwambie namna hii, usibebe uchungu wa mama yako ukaufanya kuwa wa kwako. Hapana. Usibebe uchungu wa mjomba wako ukafanya kuwa wa kwako. Usibebe uchungu wa baba yako ukaufanya kuwa wa kwako. Utakosana na ndugu zako, na hicho Mungu hapendi. Nakumbuka tulikuwa tunamwambia mama yetu kwamba mama, umetofautiana na shangazi zetu, ninyi hayo ni ya kwenu, sisi hatuelewi. Tunajua huyu ni shangazi yetu, tutamheshimu kama shangazi yetu. Wewe ni mama yetu, tutakupa heshima kama mama. Haleluya kwa mwana kondoo. Uchungu ni kitu hatari. Kwanza kabla hakijawachafua wengine, kinakuchafua wewe, na hakitakuacha salama, kitapita kwenye kizazi chako. Kwa sababu gani? Utaanza kunajisi. Yule mama yenu mdogo msimuone hivi, unapitisha, una najisi wengine wengi. Na yule akisikia anapokea, akipokea anamchukia mama yake mdogo, anachukia na watoto wa mama mdogo. Mmefanya nini? Shetani anawasambaratisha vibaya sana, vibaya sana. Ndio Sihitaji nikiweka mimi uchungu ndani yangu naweza nikaharibu ninyi wote, nikaharibu ninyi wote. Kwa naambia Mungu nisaidie, nisaidie. Niko hapa kutengeneza walioharibika, siko hapa kuchukia mtu yoyote. Mungu amenipa kazi ya kutengeneza walioharibika pamoja na mimi mwenyewe uharibifu wangu. Kwa hiyo Bwana nisaidie, siko hapa kumchukia mtu wala kuweka uchungu kwa ajili ya mtu yoyote. Niko hapa kumtengenezea Bwana watu watakaokwenda mbinguni. Haleluya kwa mwana kondoo. Ninapomaliza, hili jambo ni muhimu. Nasema naomba mnivumilie tu wanangu. Hili somo ni muhimu sana. Na nataka kumaliza hapa, sitaki kurudi hapa tena. Huu mfano.